Nzuri, tumelala tunarusha na miguu juu. Kwa hiyo tunafurahi na tumefika maeneo hayo, wametukaribisha, wenyeji wetu wamekuwa karibu na sisi, wametupa ushirikiano mkubwa. Na mimi naitwa Dr. Maziku, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na uzazi. Nimepatana na wenzangu, watajitambulisha pia kwa nafasi zao. Tumekuja kwa lengo moja, kama hii ni kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan, wagonjwa wote katika maeneo waliko, katika shida zao, badala ya kupata hadha au shida za kuwafata madaktari bingwa maeneo ambayo ni mbali na wanakofika na itakuwa usumbufu mkubwa. Tunakuja maeneo walipo tuweze kuwahudumia. Sio tu kuwahudumia, kwa sababu hakuna madaktari bingwa katika maeneo haya. Madaktari tunawakuta maeneo hayo, tunawajengea uwezo wa kuwahudumia wagonjwa wa aina hiyo katika maeneo yao ili kupunguza zile adha. Hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo kuondoka kwetu sio kwamba tukiondoka huduma zimesimama. Tunaamini kwa asilimia kubwa baadhi ya mambo ambayo walikuwa hawezi kuyafanya watayafanya kwa usahihi zaidi na kutoa huduma ambayo ina tija na bora zaidi katika jamii waliopo. Na pale ambapo wanakuta wamekuta na kikwazo, basi watafanya rufaa au wanaweza wakawasiliana na sisi pia, mara nyingine tukawasiliana nao kwamba unaweza kufanya hivi kabla ya kuchukua hatua nyingine.
Hao ni nini? Ni maprofesa kwenye uuguzi na kutibu, sawa eh? Utabibu. Hao ni mabingwa, na huduma hizi za kibingwa hazipatikani huku chini, zinapatikana kuanzia hospitali za kanda. Sasa Mheshimiwa Rais ameona hawa Watanzania wenzangu hawa wanyonge, fedha walionayo ni kidogo, wanapata kutoka kwenye mpunga, maharage na mahindi. Basi kile kidogo walichonacho, ninyi mabingwa, badala ya wale kuwafata, wakatumia nauli, wakatumia fedha kulala hotelini, chakula, wakati wa mgonjwa na muuguzaji, ninyi nendeni huko mwapunguzie hizo gharama nyingine, sawa eh? Walipie gharama hizo ndogo za matibabu, lakini hizi za chakula na usafiri na nini, hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ikawaleta hawa, sawa eh? Tunaomba muhamasishe na ndugu wengine walioko huko mnaowajua kwamba wanaumwa kwa muda mrefu, walikosa nauli za kwenda huko kwa madaktari bingwa. Madaktari bingwa wako hapa.
Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madaktari bingwa ambao mpaka sasa tumepokea madaktari watatu, akiwemo daktari wa upasuaji magonjwa ya kina mama, lakini pia magonjwa ya ndani. Tokea jana mpaka leo tumehudumia zaidi ya wagonjwa 160 kwa ujumla, lakini kwenye hao 160 wamegawanyika, wengine wameenda kwenye upasuaji, wengine wameenda kwa daktari wa magonjwa ya ndani, lakini pia kwenye magonjwa ya kina mama. Tunashukuru pia jana pia daktari alipofika magonjwa ya kina mama alitusaidia kufanya operation ambayo ilikuwa ni emergency, ilisaidia kumwokoa mama ambaye alikuwa ni mjamzito. Kwa tunaona faida yeye kuwepo hapa, ilisaidia kumwokoa mama yule pia. Lakini pia ujio wa madaktari unatusaidia kufanya mentorship. Tupo madaktari 6 hospitali ya wilaya ambao wote wamegawanyika kwenye department hizo ambao madaktari wapo. Kwa wanawajengea uwezo ambao wakiondoka tutaendelea kuelimishana na kwenda kuifanyia kazi vile vitu. Lakini pia kuna manesi watatu wa usingizi kutoka sehemu mbalimbali wilayani ambao pia wanafanya hiyo kazi ya kuwa mentored. Pia tuna manesi hapa hospitali, manesi 10 ambao pia wapo kwenye hii timu. Wakati madaktari wanafanya kazi na wenyewe wanakuwepo pembeni kwa ajili ya kusaidia na kujifunza pia. Kwa hiyo tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunashukuru halmashauri kwa kuwapokea madaktari bingwa na kuturuhusu kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante.